Waswahili tunamzoea ule wa msemo mmoja wa kusema utavuna ulichopanda. Wakati mwingine inakuwa kama ni ya kubeza hivi. Sasa nikwambia utavuna ulichopanda ni kama nataka kukatisha tamaa. Lakini mimi niwatie moyo waheshimiwa madiwani, kwanza mstahiki meya hapa na timu yako yote na mkurugenzi na timu yake. Katika kipindi kwa kweli mmetumikia, mmesimamia manispaa hii ya Kinondoni, mna mafanikio makubwa sana. Mlichopanda na mnachoweza kuvuna havilingani hata kidogo, navuna kikubwa zaidi. Kwa hiyo tutembee kifua mbele, tutembee tukijivuna kwamba tuna mafanikio mengi ambayo tumeyafanya sisi katika wilaya hii ya Kinondoni, kwenye manispaa hii, kwenye mapato, kwenye nini. Jinsi ambavyo chukulia kwenye kipengele tu kimoja cha utoaji wa mikopo ya 10%. Tulianza huko kwenye kutoa shilingi bilioni 3 huko na kitu kwa mwaka. Leo hii mwaka huu shilingi bilioni 12 na shilingi bilioni 5 na milioni 100 zimeshatolewa. Hayo ni mafanikio, sio madogo, sio ya kubeza, ni ya kujivunia. Na katika kuweka kumbukumbu vizuri, madiwani hawa leo pamoja na jezi zao hizi tuwatengenezee picha moja mzuri kabisa. Pigwe picha iwe kumbukumbu ya baraza la madiwani hili ambalo linamaliza muda wake siku hii ya leo 2025 kama kumbukumbu ya kudumu ya halmashauri.
Jimbo la Kawe lina hali ngumu. Kata za Mbezi, kata za Wazo, kata za Bunju, kata za Mabwepande, kata za Kunduchi, lakini hata huku Kinondoni pia kwenye maeneo ambayo barabara za DMDP hazijafika, nako zitakwenda kufanyiwa kazi, na mkurugenzi niwape imani, ametuahidi kwamba hilo atalifanya. Kwa hiyo tunaondoka Kinondoni tukiwa tumeacha nyuma yetu magreda matatu mapya, tupige makofi, ambayo yamenunuliwa na halmashauri ya Kinondoni na yataingia site kufanya kazi. Tunasubiri mvua hizi zikate kabisa na ardhi iwe imenyauka. Come Julai kazi hiyo itafanyika. Tumenunua na excavators mbili. Tuna wheel loaders zile za kushindilia. Kwa hiyo sasa Kinondoni itakuwa na full package ya ujenzi wa barabara zetu. Kwa hiyo itakuwa ni jukumu la kwetu sisi kuwashirikisha TARURA katika miradi ambayo tutakwenda kuifanya, kuitekeleza kwa maslahi mapana ya Kinondoni, ili wananchi katika maeneo yetu waweze kufurahia matunda ya uhuru. Na hasa ikizingatiwa tunakwenda kwenye uchaguzi mwezi Oktoba, lisiwepo jiwe nyuma la kulalamika katika yale ambayo sisi tunaweza kuyatenda. Kwa hiyo kipekee na mimi niendelee kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuiangalia Kinondoni. Kama ambavyo mmeona fedha za ruzuku ya maendeleo zimeongezeka maradufu, ukichanganya na za kwetu za mapato ya ndani, ndio tumeweza kufika hapa tulipofika leo. Mungu awabariki sana watendaji wa Kinondoni, mbaki kwa amani, tunaondoka tukiwa tunawapenda. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima, upendo na unyenyekevu, sasa naomba nitamke kwamba baraza letu rasmi la mwisho maalum linaloenda kuhitimisha shughuli zetu za Kinondoni limevunjwa rasmi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.